Awanangu nimegaili, nimegaili, akwanza nimegaili kufa, nimegaili kujiua, nimegaili kufa. Kila nkiwaza kibao katawale chula na pagawa. Pengine demu wangu nazikwa leo, wiki ijayo anaolewa. Waloni bloku kila sehemu, pengine ndo atalia. Alafu fela na tale mchango wasitoe hata mia. Wenguo kama inabana kavipi chane mpasuo, hapo hapo lipo simama kavipi weka kituo, si unajua mwenye geto uwaga kosi funguo. Una hatari bwana, una hatari bwana.
Tamasha letu litakuwa msimu la 18 la Sauti za Busara, litafanyika Ngome Kongwe, Zanzibar, tarehe 12 na 13 Februari. Mji Mkongwe patakuwa hapotoshi. Tutakuwa na vikundi 14, vikundi 7 wanawakilisha Tanzania, vikundi 7 watakuwa wanawakilisha Afrika Kaskazini, Afrika Kusini, Afrika Magharibi na Afrika Mashariki.
Kwa mwaka huu tutakuwa na wasanii mbalimbali kama nilivyoelezea hapo awali, kama Jürgen Platinum kutoka Afrika Kusini, Morena Leraba kutoka Lesotho, Barnaba Classic Tanzania, Dulla Makabila huyu hapa pembeni yangu kutoka hapa hapa nyumbani, Jam kutoka Algeria, Sika Koko kutoka Ghana, Daula Jobate kutoka Gambia, Siti Muharram hichi kitukuu cha Siti Binti Saad kutoka Zanzibar, Sandra Nakoma Uganda, Stone Town Rockers Zanzibar, Rich Lumabo Tanzania, Dogo Fara Reunion na wengineo ambao inaweza kawa surprise.
Mwaka huu tuna campaign muhimu sana. Theme ya campaign ni mazingira yetu, maisha yetu. Kuelimisha jamii kuhusu umuhimu ya recycling, matumizi ya plastic, changamoto za uchafuzi ya bahari na kadhalika.
Habari za asubuhi na kheri ya mwaka mpya.
Safi, asante.
Salamu alaikum.
Salam.
Nimefurahi sana kuwa hapa pamoja na nyie leo wakati tunajiandaa kwa tamasha la Sauti za Busara Zanzibar. Uhuru wa kujieleza kisanii sio jambo dogo, una umuhimu mkubwa. Ni jambo kubwa na la misingi kibinadamu ambalo linatuwezesha kukuza maendeleo ya jamii, demokrasia na umoja wa nchi nzima. Norway inaamini kwamba upatikanaji wa utamaduni na sanaa ni haki ya binadamu na ni msingi katika sera ya maendeleo ya Norway.
Nishukuru uongozi mzima wa Sauti za Busara kwa kutambua mchango wangu kwenye huu muziki wa Singeli. Sawa. Unajua mimi toka naanza muziki nilikuwa nasikia Sauti za Busara, Sauti za Busara, lakini siku nyingi nilikuwa na ndoto siku moja nije kupata nafasi kwenye jukwaa la Sauti za Busara, kwa sababu najua maajabu yangu. Nilikuwa namwambia ndugu yangu John hapa, kama akionyesha watu naoenda kupanda nao, akionyesha klipu zangu za show, wanaweza wakaahidi kuja kwenye show kwa sababu ananijua vizuri. Kwa hiyo kikubwa tu ni ushukuru uongozi mzima wa Sauti za Busara kwa kuthamini mziki wetu wa Singeli, kwa sababu Singeli ndio kitu pekee ambacho tunaweza kusema tunajivunia Watanzania. Singeli ukiangalia hata tulipoanzia huko, ulikuwa unaonekana mziki fulani ambao ni wa kiuni, sawa, hauwezi ukaimba popote, lakini leo imefikia hatua mpaka rais anainuka anacheza Singeli, tunafanya makampeni kila sehemu na nini. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana kwa upande wetu kuona mziki wetu unaheshimishwa mpaka unawekwa kwenye tamasha kubwa kama hili la Sauti za Busara.